Sasa rasmi tegemea kukiona kikosi ya Young Africans katika uwanja wa KMC Complex, na hii si bahati mbaya, ni kwa sababu serikali imeshatoa msimamo kwamba hivi vilabu inabidi vipunguze matumizi katika uwanja wa Taifa kwa sababu uwanja utakuwa na marekebisho mengine ambayo inabidi yafanyike, marekebisho yasiyokwisha. Na taarifa inaeleza kwamba Young Africans itawapasa sasa kutafuta sehemu nyingine, na si wao tu bali ni pamoja na klabu ya Simba Sports. So uwanja wa Taifa utabaki kwenye special occasion, kwa maana ile michezo maalum peke yake, kwa mfano kama mechi ya kimataifa, kwa mfano kwenye mechi za Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Azam, ndio tutarajia kuwaona hawa wawili wakitumia uwanja. So imebidi waondoke tena. Kikosi cha Azam cha Young Africans yenyewe kimedecide kuelekea katika uwanja wa KMC Complex Mwenge pale jijini Dar es Salaam, ambapo msimu uliopita walicheza baadhi ya mechi katika uwanja huo na nyingine walicheza katika uwanja wa Chamazi kabla ya kuintarafiana na mwisho wa siku wakahamia katika uwanja wa Azam Complex. Lakini Simba Sports Club wao wamechagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale, uwanja wa JKT Tanzania, uwanja ambao umeboreshwa, unaweza ukacheza hata usiku. So Young Africans Simba Sports wameona si kesi, sisi wacha tuhamie kwenye uwanja huu, na ndio uwanja ambao watautumia kama uwanja wao wa nyumbani. So rasmi uwanja wa Taifa tutakuwa tunauona kwenye zile mechi muhimu na sio kwenye kila mechi ambayo tutakuwa tunashuhudia vilabu vikitumia uwanja huo. Na huo ni msimamo wa serikali na vilabu inabidi viobey, lakini inawezekana hii ikawa inawaambia mnahitaji kujenga viwanja vyenu my friend, kwa sababu licha ya kufanya kama mtafanya hivyo mtaendelea kuteseka na mtaendelea kupata taabu kwa namna moja ama nyingine. Wewe unasemaje vilabu kuelekea katika haya maeneo, kwa maana KMC Complex pamoja na Meja Jenerali Isamuhyo? Let me know katika comment. Asante, bye bye.